Hello guys, hello everyone. Hope mko poa, hope mko salama, hope mumelindwa na Mwenyezi Mungu popote mlipo. Na if you know that this is your first time you are coming across my channel, you are coming across my videos, kindly consider subscribing. Usipite tu hivyo, subscribe, like, tusonge pamoja. For the loyal family, nawapenda sana tena zaidi. We keep coming, we keep watching guys. And guys, nawapenda sana. For the returning subscribers, feel much welcome and get a seat, tukae chini tuongee, sababu hapa tunahitaji kuongea, si mchezo. And so guys, kumbe hii mburukenge iko na uoga hivi. Yaani OCS ameshtuka mpaka sauti ikapotea. Yaani ameshtuka mpaka ile ujasiri yake ikapotea. Mahali hapo anasema hawa kama tu wanaweza kuwa confused kidogo hivi, hapa naweza epa, ama hata atafute mtungi aingie pale ndani, sababu yo mwanaume ako na uoga huyu. But sasa tumeona vyenye Fredi amechangamka pale. Fredi ako na uchungu, although hii hasira ya Fredi pia sioni kama ni hasira ya ukweli, hata kama tunamjua kama mwanaume mwenye anakuanga na hasira, lakini ya leo imetuweka uoga, imetutia wasiwasi. Na sasa yani OCS akijiangalia, anajiangalia yeye ni mtu mwenye ako na dhamana sana mbele ya watu ama hata mbele ya macho ya Mungu. Yeye anaangalia kuraruliwa nguo, anaangalia ile kugongwa amegongwa, anaangalia ile damu yenye inamtoka hata hatujui kama amekwaruzwa na Anita na hizo kucha. Hiyo tu ndiye anaangalia, anaangalia chenye amefanyiwa saa hii, lakini yeye aangalii Senior Dave anateseka kwa ajili yake. Ni mateso ngapi ametesa Senior Dave? Ni mateso ngapi ametesa Fredi? Ukiona hata akigongwa na Fredi, si eti anagongewa bure, anagongwa sababu ya yale mambo ambayo amepitizia hawa watu. Na badala akuje na stori za kutuambia Senior Dave ako wapi, ye anakuja na kutuambia mumenigonga. Anajaribu kuthreaten akina nani? Anathreaten watu juu anajua ako na uchawi, sababu ile kitu yenye inapea hawa watu nguvu ni uchawi. Not the matter of kufungwa, not the matter of wanaweza pigana, not the matter of anything else, lakini ni sababu wanajua hata kama ni kufungwa, hata kama ni kumpata, atampata through uchawi. Nayo tunaikemea in Jesus name. Hakuna mchawi yako na nguvu, hakuna mchawi yako na mamlaka. Sasa yeye anataka kuanza kuweka wale wengine uoga, ati mumenigonga, mumenirarulia shati, siwezi ongea juu sina amani nikiwa hivi. Oh, tukupe time uende kwanza uvae suti ukuje. Tukupe time uingie kwa bafu uoge ukuje ndio uweze kuongea na watu. Unaona tu hiyo kugongwa. In fact kama angekuwa Mbela, watu wangu, Mbela, unajua kichwa ya Mbela inarukanga. Kama ingekuwa Mbela, na niko sure huyu mwanaume angekuwa ameongea, sababu ile makofi angekuwa ameekelewa na huyo mwanamke. Mbela achezangi. And I wish Mungu atie Anita courage kama yenye inakuanga na Mbela na amtie nguvu, sababu these women hawa ni wanawake wanafaa kuwa kimoja hivi, sababu zile vita familia zao zinapitia si vita inahitaji mtu muoga. So hii mburukenge hapa ikikuja kutuambia data mumenigonga, tunataka story ya nilishika Senior Dave, after kushika Senior Dave nilifanya, nilimpeleka. Kwa nini Senior Dave ako Lamu all the way from Nairobi? That is the story that we want. Hapa hatutaki kugongwa, hapa hatutaki unamwaga damu, we hata sijui, si umetoka kusikia raha? Si ametoka kusikia raha? Si aliona matako? Sasa matako imemsaliti, matako imemsaliti. Hapa hatutaki amani yoyote. Hapa tunataka aanze stori ya Senior Dave, nilimshika, mlimuacha kwa cell. After kumuacha kwa cell, nilimpeleka mahali fulani, nikamtoa pale, nikampeleka fulani, nikampeleka fulani, na that the reason as to why niko na yeye Lamu ni hivi na hivi, na Senior Dave ako mahali fulani. Basi Hatutaki stori zingine ati za Abunuwasi. Hatutaki paukwa pakawa. Hatutaki those stories. Apumue asipumue, niseme tu kama Freddy, we either need to see Senior Dave dead or alive. That is the only thing we need. Tuone tu ni Senior Dave ndiye huyu. Yale mengine yote, ile stori zingine, hatutaki kujua cheo yake. Hatutaki kujua yeye ni OCS. Kama ni OCS tutakutana na yeye kwa koti, aende ashtaki alichapwa. Alichapwa na nani? Na akichapwa alikuwa wapi? Alikuwa anafanya nini na ni kwa nini alichapwa? Those are the stories zenye anafaa kuwa anatuambia kule kwa koti. Tutafika, tutakutana huko, lakini Senior Dave ako mahali fulani. Paukwa pakawa hatutaki. Stori za Abunuwasi hatutaki. Huyu mwanaume yani hata sijui, hata wachawi wako na nguvu wanampea nini? Huyu hata shetani mwenyewe anaweza mkataa. Mwanaume mwenye isipokuwa tu ni tumbo kalai, hana kitu ingine anafikiria, anafikiria tu venye anaweza nyanyasa watu. Na anaambia huyu Dave, nilisikia akiambia Linet that unajua mimi ni host, yes, sisi ndio tunalinda watu. Unalinda watu ama unamaliza watu? Unalinda watu ama unamaliza watu? Na kama unalinda, in fact Linet anafaa amwambie, amuulize hapo, babes, si alikuwa baby? Babes, na kwani ni nini kinaendelea? Bibi huyo mwenye unaulizwa ni nani, yako wapi? Yani nilikuwa pale nikisaidia Freddy kugonga huyu. Yani nimemgonga guys, nimemgonga tu nikiwa mbali. Freddy anafanya hivi nafanya hivi. Anita anamshika hivi na mimi namsukuma. Sababu yo, this is a devil himself. Huyu na Bravo hawana tofauti. Na sasa ako hapo anataka ahurumiwe. Anataka apewe time. Calm down baba. Calm down kababa. So that you'll be able to talk with us. You stupid man. Guys, huyu mwanaume yani nasikia uchungu ya huyu mwanaume. Hiyo uchungu hata sikuwa nayo kama sijampata hivi, lakini venye tunamuona hivi nasikia pressure ikipanda. Unaweza fikiria Senior Dave alitoka kwa hii tumbo yangu. Ehe, anataka pale, calm down kababa, can you talk with us please? A very stupid man. A very stupid man. Ni atupe Senior Dave, produce Senior Dave. Once you produce Senior Dave, tutaweza ku calm down kidogo. Lakini saa hii without producing Senior Dave, no calming down, no solving issues. Hapa ni vita, hapa ni kukosa amani mpaka Senior Dave atoke. Mpaka tuambiwe hako mahali fulani, aende amtoe hapo mahali wamemfungia hapo, naona hapo wamtoe. Na tunatuma malaika wa Mungu akasimame pale akaweze kuokoa Senior Dave. Tupate tu Senior Dave, watu wangu. In Jesus name, in Jesus mighty name, we need Senior Dave. Guys, watu wangu, nawapenda sana na nitazidi kuwapenda. Kukiwa kuzuri, kukiwa kumbaya, mimi nitawapenda. Anyway guys, we meet to the next video. Bye.